Tukaendelea vizuri,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale Waluhya wamependa kutukana Wajaluo hapa. Hii video nataka kuweka usikie. Wale Wajaluo wamependa kutukana Wajaluo wengine. Hii video nataka kuweka usikie. Wale masapota wa ODM ambao wamependa kutukana wasapota wengine wa ODM. Nataka kuweka hii video usikie. Na si maneno zangu, na si maneno ya Ruto, na si maneno Itumbi. Hii ni maneno Rigathi Gachagua ambao unamtegemea kura yake ya 6 million, ambao unategemea kura yake ya 12 million, ambao unategemea kura yake ya 22 million. Rigathi Gachagua anaeleza vile walikosana na Ruto juu ya ODM na stroke Raila Amolo Odinga. Alafu huko ndio nyinyi unataka kutupeleka tufanye nao kazi. Huko ndio unataka tupeleke turambe mguu. Huko tunataka tupeleke sisi turambe magoti. Waluhya na Sifuna wenyu, sisi si wajinga. Wakisii na Matiang'i yenyu, sisi si wajinga. Wakamba na Kalonzo wenyu, sisi si wajinga. Siasa is about interest. Siasa is not about love. Siasa is not about cousin. Siasa is about interest. Msikizeni, mseme ukweli wenyu. Huyu ndio mkusema ukweli kwenyu. Huyu ndio Yesu ingine kwenyu. Msikizeni bila alikuwa anasema wamekosana na Ruto juu ya ODM na juu ya Raila Amolo Odinga. Twende nayo.
Tukaendelea vizuri mpaka alianza kuongea na watu ya ODM. Mimi nikaambiwa huyu kiongozi ameanza kukutana na Raila usiku. Sikuamini, nikauliza yeye akaruka. Mimi bana, kuna kitu kama hiyo. Askari wananiambia hii mtu yako iko mkutano nafanya na huyu mzee. Nikaanza kumuuliza, anaruka, ananidanganya, hakuna. Ninaona ameanza kuondokea sisi polepole. Bomet haendi, anaenda kanisa. Kericho haendi, Mlima hakuji. Nikiuliza yeye nakuwa mkali. Tukaendelea, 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 nikashika yeye red handed akiwa na mzee.
Paka hapo umesikia? Paka hapo umeelewa? Walianza kukosana na Ruto juu ya nini? Raila Amolo Odinga na watu wake wa ODM. Na watu wa ODM na kina nani? Swali mimi nauliza, watu wa ODM ni kina nani? Umesikia, umeshika paka hapo? Tuendelee.
Hakuwa anajua nitakuja usiku. Sasa unajua pale sifungiwe. Nikapigiwa simu nikaambiwa ile mzee ameingia. Nikakuja pap, nikafungua mlango nikakuta wanaongea. Nikamwambia wewe, si uliniambia muongee? Nikatoka nikaenda. Mambo yetu na yeye ilianza kuharibika alipoanza kutafuta hii watu ya ODM.
Umesikiza tena? Amerudia the same statement alisema. Mambo yake na William Ruto ilianza wakati alianza kutafuta na watu wa ODM. Wakati alianza kutafuta na Raila na ODM. Na watu wa ODM na kina nani? Waluhya, watu wa ODM na kina nani? Wajaluo, watu wa ODM na kina nani? Wakisii, watu wa ODM na kina nani? Watu wa Coast, watu wa ODM na kina nani? Alafu hapo ndo Sifuna anatupeleka tufanye na kazi. Hii kitu ndio babu anaita fadhe. Hii kitu ndio una divide ODM. Una divide ODM kwa sababu kuimba one term ya Gachagua. Tuendelee.
Ile alikuwa anakashifu Uhuru, akasema yeye na Uhuru walianza kukosana Uhuru aliposhikana na nani? Siri alikuwa anasema, akasema Raila ni mganga, ameroga Uhuru. Tangu Uhuru ashikane na Raila amekuwa mtu mwingine. Mimi nikauliza yeye, si wewe ulisema Uhuru aliposhikana na huyu shida ilipatikana, mbona mumeshikana? Akasema bana, wacha tuunde Kenya nini. Nikamwambia ni sawa, lakini usisahau wale walikusaidia.
Umesikiza paka hapo? Umesikiza paka hapo? Alimwambia Ruto, wewe ulisema ulikosana Uhuru juu ya Raila Amolo Odinga. Ukasema ameleta huyo mzee ndio akaribia mpango zako, Na Uhuru walikosana juu ya nani? Raila Amolo Odinga. Si ilikuwa hivyo? Walikosana na Ruto, Ruto alikosana na Uhuru kwa sababu juu ya Raila Amolo Odinga, wakaenda parallel line. So hii inakuanga state, nini? Hii inakuanga mtindo yao ya kuwin kura. So pia sahii the same same nyani, different forest, the same same forest, different nyani, only the same forest, different forest, the same nyani. Watu nasema nyani haoni matako. Kwa sababu gani? Wewe pia sahii, si bila unasema hapa, wewe sahii pia umekosana na Ruto juu ya Raila Amolo Odinga na watu wake wa ODM. Si ni hivyo Gachagua? Hujakosana na Ruto kwa sababu hafanyi kazi. Hujakosana na Ruto kwa sababu anadhulumu WAKIKUYU. Hujakosana na Ruto kwa sababu hafanyi maendeleo kwenu. Hujakosana na Ruto kwa sababu hafanyi kazi Kenya. Gachagua, umekosana na Ruto kwa sababu ya ODM na Raila watu wake. Si ni hivyo bila umesema na bila unarudia hapa. So Gachagua, hii kelele yote ni kwa sababu juu watu wa ODM iko kwa serikali, juu Raila aliingia kwa serikali, juu Wajaluo na support serikali. Hii ndio hasira uko nayo. The same same thing Ruto alifanya, the same same thing nyinyi pia unafanya sahihi. Wakamba, uko na macho utaona, uko na masikio utasikia. Wakisii, uko na macho utaona, uko na masikio utasikia, uko na akili utatumia. Waluhya, uko na macho utaona, uko na masikio utasikia, uko na akili utatumia. Tuendelee.
Ndio nilikuja Kericho, saa ile nilianza kuona watu wangu wa Rift Valley wamewachwa nje. Niliongea nikiwa Kericho, nikasema hii serikali tulikuwa na makubaliano na kila jamii ili invest kwa hii serikali. Kwa hivyo lazima watu wapate haki yao. Nikasema hao watu ya Kericho na watu ya Bomet wako na shares kwa hii serikali, wali invest, lazima pia wavune, kwa sababu ukipanda lazima ufanye nini? Nikaenda Kapsabet nikasema the same. Sasa wali
Ulisikia, umesikia paka hapo, umeona paka hapo, umeyatumia akili paka hapo. Amesema hii serikali watu waliinvest kuingia, ni ukweli. Hii serikali Kikuyu na Wakale wanafaa wa benefit zaidi, ni ukweli, kwa sababu hao ndo walipigia hii kura hii serikali, hao walivote hii serikali, ni ukweli. So hao watu wengine wakiingia wanawadhulumu, unafanya vibaya, ndio kitu ilipea wakakosana na Ruto. Ndio maana nawaambia nyinyi, serikali yote kujengwa si italeta maendeleo kwenyu, hapana. Serikali yote ikiundwa ni wale watu ambao wanaingia kwa hiyo serikali, wametengeneza hiyo serikali, ndio wata benefit, kwa sababu ni share. Hizi ndio share. Umesikia paka hapo? Tuendelee.
Washikana na Raila na ODM akanigeuka. Oh, hiyo mazungumzo is primitive, is retrogressive. What kind of talk is that? Na tulikuwa tumekubaliana na yeye ya kwamba mimi nimsaidie kuongoza Kenya, at the same time nichunge ile watu walitusaidia. Sinakuwaga namna hiyo, hata kwa boma sinakuwaga namna hiyo. So kuanza kushikana na watu ya ODM akaanza kunigeuka, akaendelea, akaanza akienda kwa Wajaluo ananitusi. Sasa nikauliza huyu mtu alikuwa
Haya, anasema Ruto akienda kwa Wajaka anamtukana, wakienda kwa Wajaluo anawatukana. Wewe utukani watu, wewe utukani watu. So hii hasira zote uko nayo, unataka kutoa Ruto kwa sababu aliungana na Raila Amolo Odinga na watu wa ODM. Hii hasira yote unataka kutoa Ruto ni kwa sababu Wajaluo wako kwa serikali, si kwa sababu Ruto hafanyi kazi, au kwa sababu kahawa walipwi, au kwa sababu kofi hawalipwi, au kwa sababu avocado hawauzi, au kwa sababu hakuna. Wewe unapinga Ruto si kwa sababu hafanyi maendeleo, unapinga Ruto kwa sababu personal issue or interest issue. Tuendelee.
Anasema Uhuru alirogwa, kwani hata yeye amerogwa? Hii ni mambo gani ameanza kuongea? Akitaka kufurahisha wale watu ya Nyanza anatukana mimi. Nakamwambia okay, sawa. Tukaendelea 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 vizuri mpaka alianza kuongea.